Itaboresha shule, zahanati pia itaainisha kila tunahitajia.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la Nyumba Pemba Ali Mgaukombo akizungumza katika hafla ya uhamasishaji kwa wananchi wa shehia hiyo amesema kukubali kuhesabiwa ni kuisaidia serikali kuweza kutekeleza mipango ya maendeleo katika sekta mbalimbali nchini.
Rahisishia serikali hii kufanya mipango yake katika njia ambazo zinakubalika zikiwemo za kilimo, afya, elimu pamoja na za kijamii. Zoezi zima la sensa umuhimu wake litarahisisha serikali hizi mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Katibu wa kamati ya uhamasishaji jimbo la Kojani Hamadi Hatibu na Hasnu Faki Hassan wamesema kukataa kuhesabiwa ni kuitia hasara serikali kushindwa kutekeleza mipango yake ya maendeleo kwa wananchi wake, huku vikundi mbalimbali vya sanaa vikibeba ujumbe wenye kuhamasisha ushiriki wa sensa katika hafla hiyo.
Tuna taabu ya maji safi na salama, na hii imetokea kwa sababu tulishindwa kushiriki kwenye sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2010, 2012. Hatimaye sehemu ambayo inahitaji kufika bomba ya nchi 6 tukapelekewa bomba ya nchi 4. Leo hii tunazungumzia uhaba wa vifaa tiba katika vituo vyetu vya afya. Serikali inapanga mambo yake kwa mujibu wa takwimu ya watu.
Madhumuni ya sensa ni kujua idadi ya watu na makazi yao, mahitaji yao, mali zao, watoto wao. Kwa hivyo nachowaambia, tukubali kuhesabiwa, asitokee hata mtu mmoja atakayekataa kuhesabiwa. Kufanya hivyo ni kinyume na kuihalifu serikali.
Kutoka jimbo la Kojani, Shehia Kangagani, Asha Salim, Sajuki Online TV.